Yeah. Hali gani fajetu wa Fetty Media, ni matumaini yangu mzima afya kabisa, uko poa na nini, mambo mengine yanazidi kwenda, lakini kama mambo yanazidi kwenda mlama upande wako jamani, tuendelee kupambana, tusiwe wavivu, tusiwe watu wa kuzungumza tu maana maisha magumu, maisha magumu, afu jishughulishe kwa lolote. Maisha magumu kutwa kucha huko kibanda umiza tu, unakaa unabadilisha, unageuka wewe ndo pale mfanyakazi kabisa, mara remote, mara channel hii na ile, una lolote mwenzio pale anaingiza 200 300, mwisho wa siku wewe jioni ikifika miayo tuelewe hata pakula wapi. Tujitahidi vijana, tuamke tufanye kazi ili mambo yazidi kuwa marahisi. Sio rahisi labda ndo kiiva, hapana. Chochote kitu unachokipata kutokana na jasho lako basi ndo riziki yako hiyo iko hapo. Lakini nisiache kukumbusha jamani, tuendelee kumshukuru Mungu kwa uhai na nguvu anazotupatia na mambo mengine ambayo anazidi kutubless. Tusiwe watu wa kujisahau sana, kwa sababu unakuta mtu akiwa yuko vizuri pale, yuko na pesa na akiwa kula na nini, mabata na nini, anakuwa anamsahau kabisa kwamba kuna Mungu ambaye ndo amemwezesha yeye kuwa hapo au kuwa tu hai, licha tu hizo hela alizopata anajua anafanya nini, lakini kuwa hai tu ni jambo la Mwenyezi Mungu, anakuwa na sahau. So tuendelee kukumbushana vitu kama hivyo muhimu, tumshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini pia tusisahau kumuomba aanze na sisi pia, amalize na sisi hata jioni pale. Anyway, nisiwe mshauri sana wa maisha ya watu, lakini jukumu langu mimi kubwa hapa siku zote kwa hiyo mdau wa Fetty Media kuendelea kukupa habari, habari nzuri za uhakika kabisa, habari hot, yani zile habari zenyewe kabisa ambazo hazijafika huko kwingine kokote, moja kwa moja unakwenda kuzipata wewe, unakuwa wa kwanza. Unaweza ukapita katika peji zingine huko tofauti tofauti, akaunti tofauti tofauti za mitandao mingine huko, usikutane nazo. Unasema ah, huyu anazitoa wapi? Lakini kumbe mimi niko unique. Umeona, nafanya vita vyangu mwenyewe, najua napata hizi habari, mradi tu nije kusogezea wewe. Na habari zinakuwa zimenyoka, ziko straight kabisa hivi, hamna kona kona. So vitu kama hivyo, ukitaka kupata vitu kama hivyo, wewe kwa mpya ambaye maybe ndio unasikia sauti hii ya kwanza kabisa kutoka hapa Fetty Media, yani unaitune Fetty Media kwa mara ya kwanza kabisa, cha msingi usipoteze muda, kwa sababu utakuja kujutia baadaye. Huu muda uliokuwa nao sasa hivi hapa, kabla tujaingia katika ile habari, wacha nikumbushe kwamba uwe umesubscribe, turn on notification, then tunakuwa tunaendelea na mambo mengine. Tutaka kualika wenzio wawili watatu wapate kujoin na Fetty Media, pia ni nzuri zaidi kwa sababu unazidi kutengeneza familia ya Fetty Media kuwa kubwa, na kadri inavyozidi kuwa kubwa unatufanya hata sisi tuwe inspired kwamba okay, sasa tunatakiwa tufanye hiki na hiki, licha ya kwamba tuko na mikakati yetu na mipango yetu kama Fetty Media, lakini kwa timu ikizidi kuwa kubwa, kwa unajua kuna baadhi ya vitu vidi viongezeke, tuwe hivi na vile na vitu vingine ambavyo vitakuwa like surprise kwenu. Leo bana nimekusogezea habari. Habari inaweza sema sio ngeni, lakini kila siku zinazozidi kwenda inazidi kuwa mpya au kuna mambo mapya ambayo yanakuwa yanaumbika katika hiyo issue ambayo naizungumzia hapo. Ni issue hivi hiyo, fuatana na mimi sambamba ukapate kujua kiundani zaidi. Kama unavyojua kwa sasa hivi game ya Bongo Flava actually imechangamka sana. Sana sana sana. Na haina upande kwamba sijui sasa hivi tunaona wasanii ndio wame rise up, kwamba wasanii wa kiume ndio wako juu sana, wanatoa sana ngoma, wanafanya mavideo makali, ma collaboration nje na ndani. Hapana. Tumeona iko the same hata kwa wasanii wa kike pia. Tunazidi kuona wenyewe wakipambana, kupambania yeye wapate ugali, maisha yapate kusonga kabisa. Kama wengine wako na familia zao wenye pesa, lakini still wanapambana. So wewe nani ukae tu riziki? So ni vitu kama hivyo. Game ya Bongo Flava kwa sasa hivi kuna baadhi ya vitu huwa vinatumika na tumekuwa tukivizoea. That's why tukalipa mpaka jina la Kiki. Mpaka I think mpaka huko nje wanatumia hili just Kiki kama kuboost kitu fulani. Umeona, tunaona kwa upande wa ndugu yetu huyu Barnaba Classic. Tunajua ni mume wa mtu na alishaoa na miezi kadhaa toka hawe na ndoa yake na nini, na toka aoe tu kiukweli kabisa kwa upande wangu mimi kama mimi nilikuwa sijamuona au sija kupata ile ladha ya Barnaba mwenyewe. Kama kipindi kile ambayo yuko single na nini, alikuwa anatoa magoma makali, alikuwa anafanya kazi on time kabisa, watu tunakuwa yani, unajua sometimes anaweza kukaa lakini akawa anakaa kwa target kwamba sasa hivi fans wangu wamenimiss, so let me go back nitoe mangoma na nini na nini. Lakini baada ya kuingia katika wedding, kuingia katika hii wanaita nini, marriage tu, akawa amechange kidogo. Sijui ni masuala fulani kwamba mtu akishaoa anabadilika na nini, lakini mbona tunaona still kuna wasanii fulani wameoana. Wote ni wasanii lakini wameoana, mke na mume ni wanamuziki, lakini huwa hawapoi. Kwa nini kwa upande wake huyu imekuwa ni tofauti? Au pengine kwa sababu mke wake pengine ni mtu ambaye sio mwanamuziki na haja, sio mwanamuziki, sio modo, sio mwigizaji, sio chochote kile. Sasa upande huu unakuwa ni mgumu kwa yeye labda kumsupport, lakini alimkuta kwenye game. Umeona hapa nazungumzia bibie Laya, mke wa Barnaba, baada ya vuguvugu ile la ugomvi kwamba amekasirishwa na baadhi ya picha ambazo zinaendelea kwa mtandaoni zikimhusisha Barnaba Classic pamoja na msanii kutoka pale The African Princess Label, msanii wa kwanza kabisa anamzungumzia Yammi na nini, picha fulani viuno, mikono viunoni na nini.
Yani kiufupi ilikuwa zimemshtua sana Laya, na si Laya peke yake tu, tunaona mpaka mama mkwe wa Barnaba amepata kukasirishwa na swala hilo. Mama Kimbo akasirishwa sana sana sana. Juzi kati kwenye uzinduzi wa reality show ya msanii Gigy Money alizungumza mengi, na the way alivyokuwa anazungumza ni kweli alikasirishwa mno mno, mpaka kufikia tu kwamba akitaka si na nini inabidi aje kwamba msamaha nyumbani kwetu pamoja na huyo mshenga wake. Imagine msamaha tu mpaka mshenga, yani like unaenda tena kuposa au kitu gani gani. So watu wakawa wamekaa na kuona hiki kitu like kinazidi kutengenezwa maybe kwa sababu tumeona preparation kwamba kuna kitu kinakuja, ngoma mpya, that's why unaona picha picha, sababu huwezi kwa maana tu Yammi na Barnaba ameingia tu eti photoshoot. How come waingie photoshoot kwa ajili ya kupiga picha tu? Hapana, hizi ni brand mbili tofauti, so wanapushi ngoma za kwao. So Makimbo aliongea sana, lakini mwisho wa siku tunaona kama ili jambo lazidi kuwa liko very serious, na kama ndo wako real kwamba wanafanya for fun kwa ajili ya kuboost muziki yao au ni nini, basi tuwape kongole, tuwapongeze sana, wameweza na wazidi kuweza, kwa sababu bwana issue kama tunaona kiki zinakuwa ziko 2 days 3 days after that inakuwa iko kimya, lakini kwa wao wanazidi kuipeleka mbali. Sijui pengine wameona matokeo makubwa, impact kubwa katika ngoma yao hiyo ya Nibusu kwamba imezidi kwenda viral, that's why tunazidi kuona hata mwanadada sasa hivi huyu Yammi ana show yake Uarabuni soon tu hapo tarehe ngapi ngapi anaenda kuperform huko kufanya show. Sijui pengine ni ngoma hii ya Nibusu, lakini ukizungumzia ngoma ya Nibusu naona ni ngoma ndiyo collab nzuri, lakini ukiangalia Yammi kama Yammi ana ngoma nyingi tu nzuri. So why that time hakwenda huko kwenda kwenye mashow kipindi hicho anaimba yeye kama yeye, umeona kwa nini after this kiki hapa ilipotokea ndo kupata show huko nje? Na tunaona pia Barnaba akiwa katika show moja ambayo ilikuwa inafanyika ni ya Mwenge huko Mkuranga, sijui Rufiji, ya Rufiji Pwani, akazungumza kabisa kwamba mwenzenu si unajua nimeachwa hivi, yani design kama ni kama ame accept kile kitu kwamba okay Laya umekwenda, okay nenda, so now maybe nifanye new decision kwamba niongeze mke wa pili au nikutaliki wewe nichukue mke mwingine na nini. Lakini kitu ambacho nilikuwa nazungumzia hapo ni design kama ni ametokea kumuelewa sana Yammi na kuzungumza kwamba yuko ready hata kumuoa Yammi. So ni mambo kama hayo ambayo yanaendelea huko mitandaoni na watu wamezungumzia sana kwamba Barnaba ndugu yetu, mbona design kama hatujakuzoea upande huo masuala ya kiki na hivi na hivi. Kila mtu anazungumza yake kiukweli, kila mtu anazungumza yake. Kwa unavyodhani if ni kiki, ni watu wangapi ambao wamecheza hiyo kiki? Kwanza kabisa pale tunamwona Mama Kimbo kazungumza kama ni kitu ambacho kiko serious. So najitahidi kama ku assume kama ni kitu ambacho okay ni kiki. Kuna maana wote wale wamepangwa, mama mtu, mtoto mtu, msanii mtu, msanii mtu, na hata lebo yenyewe ya The African Princess. So naona kama like ni kitu ambacho kinaweza ikawa serious, na anaweza akasema hivyo serious sababu gani? Laya kama nilivyosema hapo before, sio msanii, sio model, sio mwigizaji, ni mtu ambaye amekutana na kutengeneza relationship yao. So inawezekana sana kwa yeye tena ni mwanamke kuona wivu kutokana na zile picha, kwa sababu pengine labda alikuwa na magomvi yao huko nyuma, kwa hiyo labda baada ya picha amepata kuja kuimprove kwamba okay, kwa hiyo maybe zile text hivi na vile, kwa hiyo inaweza ikawa na connect kitu. So ni kitu kama hiko hapa. And kwa upande wako unafikiria kama ni kiki, unadhani wanajitahidi au wana kitu gani watakimisi hapo kutoka kwa lil fans ambao wamekuwa nao toka kipindi hicho wanaanza muziki yao mpaka sasa hivi walipofikia, na ambao hawakuzoea kabisa kwa masuala ya kiki? Kuna vitu vipo watavikosa kutoka kwao. Drop your comment then tutapitia pitia hapo baadaye. Nikushukuru sana. So vitu kama tunakuletea na upate kujua, understand kwa upande fulani, ndio umejua juu juu, lakini huko ukija unajua deep. Bye bye.